Kikao kazi cha mwaka huu CEO Forum 2025 kitafanyika tarehe 23 mpaka 26 Agosti 2025 na kitafanyikia jijini Arusha katika ukumbi wetu wa mikutano wa AICC. Mkutano huu unategemewa kuweka pamoja wenye viti na wakuu wa taasisi wapatao 700 kutoka katika taasisi zetu zote, na kwa mara ya kwanza mwaka huu pia tutajumuisha wenye viti na wakuu wa taasisi wa kampuni zile ambazo tuna hisa chache, zile ambazo tunasema tuna hisa chache kuanzia hisa 1 mpaka 50. Huwa tumekuwa tukienda na taasisi zile ambazo tunazimiliki kwa 100%, lakini tunaona mwaka huu pia tuwajumuishe taasisi hizo ambazo pia ni sehemu ya uwekezaji wa serikali, kuendelea kujenga mahusiano ya kibiashara, kuendelea kujenga mahusiano ya kiutawala bora, na pia kwa kuzingatia kwamba trilioni 86 ambazo serikali imewekeza katika taasisi zake pia zinajumuisha taasisi hizi ambazo tuna hisa chache. Kwa hiyo mwaka huu tunaenda pia kujumuisha na tunaangalia mbele katika kuhakikisha kwamba jumuisho hili linaleta tija kama ambavyo limekuwa likitupa tija kila wakati. Lengo la mkutano huu basi ni nini zaidi ya hivyo nilivyovisema? Kwanza ni kuweka mikakati ya pamoja ya kuboresha utendaji, uwajibikaji na mchango wa mashirika na taasisi zetu katika uchumi wa taifa. Wanasema ukienda peke yako hautafika mbali, mkienda wengi mnafika mbali. Kwa hiyo hilo ni lengo la kwanza. Lakini la pili, kujenga jukwaa la kukuza ushirikiano baina ya bodi na management za taasisi na mashirika yetu, lakini pia baina ya taasisi na taasisi. Kwa hiyo ni kama daraja kutoka taasisi moja kwenda taasisi nyingine, lakini pia ndani ya taasisi kati ya bodi na management. Lakini pia kuweka mikakati ya kuongeza mapato yasiyo ya kodi. Nimetoka sasa hivi kuelezea namna ambavyo tumekuwa na ufanisi mkubwa wa ukusanyaji wa mapato. Ukusanyaji wa mapato huo unapaswa uwe endelevu. Na ili uweze kuwa endelevu, hatuwezi kukaa ofisini tukajifungia tukasema mapato yanakuja. La hasha. Tutakwenda kukaa pamoja kujadiliana mbinu mbalimbali za namna ya kuweza kufikia lengo hilo na kuhakikisha mapato haya yanakuwa endelevu kwa faida ya nchi yetu na vizazi vijavyo. Lakini pia kuweka dira ya taasisi imara na endelevu zinazojibu mahitaji ya wananchi na uchumi. Taasisi zetu hizi ni zote, ni za kwetu wote, ni za kila mwananchi. Kwa hiyo ni vema sisi kama wasimamizi tuhakikishe kwamba tumeenda kusimamia kuweka dira iliyo imara na endelevu. Kauli mbiu yetu mwaka huu ni nini? Maana kila kikao lazima kinakuwa na kauli mbiu, sababu tunaendelea kuibua vitu mbalimbali na vitu vipya kwa jinsi ambavyo dunia inaenda. Dunia haijasimama. Kwa hiyo kauli mbiu ya mwaka huu inasema ni ushirikiano endelevu wa kibiashara katika mazingira shindani kimataifa, nafasi ya mashirika ya umma. Nafasi ya mashirika ya umma ni nini katika ushirikiano endelevu katika mazingira shindani ya kimataifa? Kwa hiyo kauli mbiu hii ni nini? Imetokana na ni muendelezo wa jitihada za ofisi ya msajili wa hazina katika kusimamia na kutekeleza zile falsafa nne za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ambapo kihususan eneo lile la mabadiliko la reform na rebuild, ofisi yetu imekuwa ikisimamia, ambapo mabadiliko yetu haya mafanikio ni kama nimeeleza hapo awali kwenye utangulizi wangu. Ni nini basi kitakachoenda kujadiliwa katika siku tatu hizi ambazo tutakuwa Arusha? Kwanza, tutakuwa na mada kuu za kitaaluma zitakazotolewa na wachumi wabobezi, wawekezaji na viongozi wa sekta mbalimbali. Lakini mwaka huu tumejipambanua zaidi, ambapo pia tutakuwa na wataalamu wengine watakaotoka nje ya nchi. Kuna nchi ambazo zimepiga hatua sana katika kutumia taasisi na mashirika ya umma katika maendeleo ya nchi hizo stahiki. Kwa hiyo mwaka huu pia tunapata wabobezi kama watatu wanne kutoka katika nchi hizi ambazo wataungana na wabobezi kutoka nchini kwetu katika kujadiliana na kuangalia namna gani tunaweza tukaendeleza tija zaidi kwa kutumia mashirika yetu. Pili, tutakuwa na midahalo ya wazi baina ya viongozi wetu wakuu mbalimbali ambayo tumeiandaa na tayari wako tayari katika kufanya kazi hiyo kubwa. Lakini tutakuwa na maonesho ya mafanikio na ubunifu kutoka katika taasisi zetu mbalimbali, kubadilishana uzoefu kwa taasisi zilizopiga hatua.
Kama nilivyosema mwanzo, ukienda peke yako haufiki mbali. Kuna taasisi ambazo zimepiga hatua sana, kuna ambazo zinaenda taratibu, lakini wote nia ni kufika. Sisi ni kazi yetu kuhakikisha kwamba tunawaleta pamoja, tunashare ubunifu na kuhakikisha kwamba hatuwaachi wenzetu nyuma, maana kila taasisi ina umuhimu wake katika nchi yetu. Lakini pia kujenga mtandao wa mahusiano ya kijamii na kitaaluma, networking. Tunaona kwamba ni zaidi, maisha pia ni zaidi ya kuenda kwenye technical, pia tunaenda kwenye masuala ya kujenga mahusiano, ili leo taasisi hii ikitaka kitu ijue naenda kwa nani na ninafanya kwa nini. Kwa nini huyu amefanikiwa? Ni kitu gani mimi nikitumie niweze kwenda mbele? Kwa hiyo hiyo pia ni maudhui ambayo tunaenda kuyafanya katika mkutano huu.